Miili ya wanafunzi 10 waliofariki dunia katika ajali ya moto katika shule ya msingi ya Byamungu Islamic iliyopo wilayani Kyerwa mkoani Kagera imeagwa katika ibada ya pamoja kabla ya wazazi na walezi kuichukua miili ya watoto wao kwa ajili ya mazishi. Katika ibada hiyo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amewataka wananchi kuacha tabia ya kunyoshiana vidole na kuahidi kuwa serikali inaendelea kulifanyia uchunguzi wa kina suala hilo. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Charles Mwebea.
Viwanja vya shule ya msingi Byamungu Islamic, simanzi ikitawala katika ibada maalum ya kuiaga miili ya wanafunzi 10 waliopoteza maisha kutokana na ajali ya moto iliyotokea shuleni hapo Septemba 14 mwaka huu.
Fanya kama tadinu tudani, kama taamalu tujiza. Utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Na msingi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumrudia sana na kutafakari tulikotoka, sasa tunaenda wapi?
Miili hiyo 10 ya wanafunzi walioteketea kwa moto katika bweni la wavulana shuleni hapo imeruhusiwa kwa ajili ya mazishi baada ya kukamilika kwa zoezi la utambuzi, huku uongozi wa mkoa wa Kagera ukitaka wananchi kuviachia vyombo vya dola kuendelea na zoezi la uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo.
Katika hili naomba nishukuru sana familia kwa kuwa wavumilivu kwa takriban siku 4 tukifuatia utaratibu wa kufanya utambuzi wa miili ya watoto wetu. Sio kipindi cha kunyoshiana vidole. Tumshukuru Mungu kwa yote, kituachie mamlaka stahiki kama ilivyoanza kufanya uchunguzi wa jambo hili. Tuache uchunguzi ukamilike na tuipokee taarifa hiyo kadi ya uchunguzi utakuwa umeeleza ni nini kilichotokea.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Magufuli amewakilishwa na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ali katika zoezi hilo.
Ni pigo kubwa sana katika sekta ya elimu, kidini na kiserikali na kijamii. Ndugu zangu, tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu anatuzuia kuwa watu wa kukata tamaa, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wenye kusubiri.
Mmiliki wa shule hiyo Abdul Bushagama amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa uamuzi wake wa kuviagiza vyombo vya dola kumwachia kutoka rumande wakati uchunguzi ukiendelea.
Natoa shukrani kwa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa huruma zake alizoweza kuzitoa juzi, akatutoa sie wazazi wenzenu kizimbani ili tuje kuwalilia wanetu na kuwaombea na kuungana na wazazi wenzetu.
Wakati familia za waliopoteza maisha zikikabidhiwa miili ya wapendwa wao kwa ajili ya shughuli za mazishi ambayo yamegharimiwa na serikali, hali za majeruhi zinaelezwa kuendelea vizuri na matibabu. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Charles Mwebea, TBC, Kyerwa, Kagera.